Habari yako?
Salama kabisa.
Vizuri kabisa.
Namshukuru Mungu.
Baada ya mchezo wa dabi kuna mambo mengine yameibuka ambayo yanahusu mchezo ule na ya kuleta taswira tofauti kidogo. Nikasema leo nimepata wasaa kukutana na wewe, basi tuzungumze yale ambayo yalijiri mara baada ya dabi. Walisikika viongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi wakidai ya kwamba walikubaliana mwamuzi awe atokee nje, lakini imeenda vinginevyo. Haya mambo yameanza kuibua taswira tofauti tofauti. Kwa wewe, jinsi ambavyo umekaa kwenye michezo kwa muda mrefu, nini ambacho unaweza ukasema kwa hizi kauli ambazo zinaendelea kutoka hasa kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi?
Nadhani matokeo yale yangekuwa upande wao, hayo maneno usingeyasikia. Kwa hiyo siku zote mtu anapokosa kitu fulani ambacho alikuwa anatarajia kukipata, lazima utasikia visingizio vingi na maneno mengi. Kwa hiyo kukubaliana, kama walikubaliana, wanatakiwa watambue kwamba je, ni kanuni au ni sheria? Walilipitisha kwenye kanuni? Makubaliano muda wote huwa yanavunjika. Kama walilipitisha kwenye kanuni alafu imeenda ndivyo sivyo, wana kila sababu ya kulalamika na pengine ikaenda mbali, wakaandika hata malalamiko kupeleka katika vyombo vikubwa vya mpira. Lakini kama yalikuwa ni makubaliano ya mdomoni, muda wowote ule yanakufa. Kama uchumba tu, mtu anamvalisha mchumba wake pete na mwisho wa siku inakufa na amevalishwa pete. Sembuse makubaliano ya mdomoni kwamba refa atakuwa anatoka nje. Kwa hiyo mimi nadhani huo ni ushamba wanaofanya. Wanachotakiwa kukifanya wao waandae timu. Wale walikuwa hawana timu ya kushindana na Young Africans. Huo ndio ukweli. Sema tu hata Young Africans umakini wao kwenye eneo la mwisho ndo haukuwa na hawakuwa na umakini mkubwa. Lakini kiukweli Simba kuwa na timu ya kushindana na Young Africans kwa kipindi hiki bado hawajatengeneza hiyo timu. Na kingine, hawana hata timu ya kushindana na Singida, kwa sababu Singida jinsi nilivyowatazama na chemistry walioitengeneza na yule kocha Gamondi ambaye ameshapita kwenye ligi ya Tanzania akiifundisha Young Africans. Gamondi ameondoka Young Africans, Simba hajamfunga. Sasa hivi yuko Singida. Kikosi cha Singida chote kile, hakuna mchezaji hata mmoja wa Simba mwenye uwezo wa kumtoa mchezaji wa Singida hata mmoja kwenye kikosi cha kwanza.
Kwenye kikosi cha kwanza.
Huo ndio ukweli. Na wachezaji wa Singida wale wote wanao uwezo wa kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Hakuna hata mchezaji mmoja wa Simba mwenye uwezo wa kumweka benchi mchezaji wa Singida hata mmoja. Wao wanachotakiwa wakubaliane ni kwamba walivunja timu kwa mara ya tena, wanaanza kutengeneza. Wao wanataka ndani ya kutengeneza timu basi wapate mafanikio. Mafanikio hayaji kwa staili hiyo. Nimekuambia hata Arsenal, Mikel Arteta anaichukua Arsenal, alisema amini katika mchakato. Alianza kuitengeneza Arsenal. Mpaka sasa hivi Arsenal inafanya vizuri pamoja na kwamba haichukui ubingwa. Kutokuchukua ubingwa haimaanishi kwamba wewe haufanyi vizuri. Kutokuchukua ubingwa haimaanishi kwamba wewe ni timu mbovu. Ni vile unavyokuwa umeshindwa kuzichanga karata zako. Na ndio maana hata 2015 16 Leicester City anapanda. Alipanda moja kwa moja akachukua ubingwa na akashuka nao msimu uliofuata. Haikumaanisha kwamba aliowakuta wako kwenye ligi wanaendelea kina Liverpool kwamba walikuwa ni wabovu, kina Manchester United, kina Manchester City, kina Chelsea, kina Arsenal kwamba walikuwa ni wabovu. Ni vile unavyozichanga karata zako. Ndio maana utakuta timu inayochukua ubingwa alafu kaja ukaileta na timu ambayo ni makamu bingwa au ambayo imeshika nafasi ya tatu, utakuta pengine yule aliyeshika nafasi ya tatu anakuwa na performance nzuri au anakuwa na weak rate nzuri ya kucheza na yule ambaye ni bingwa. Kwa hiyo sasa Simba wao kutobeba ubingwa, wao wanatakiwa wajue kabisa kwamba nini wanachokitengeneza kwa wakati huu. Mafanikio hayaji from nowhere. Ni lazima ukae chini utengeneze mchakato wako na ukubali kwamba mimi sasa hivi siko vizuri. Uanze kuitengeneza timu yako na uanze kuyatafuta mafanikio taratibu taratibu. Huwezi kuzaliwa tu ukaanza kutembea from nowhere. Ni lazima kuna stage unatakiwa uzipitie. Sasa kama wanalalamika kuwa hivyo vitu vingine wanashindwa kuvifanya au wameshindwa kubeba ubingwa tangu msimu jana au misimu minne takriban, si ndio? Kwa nini wasilalamike kwamba hawabebi ubingwa wa klabu bingwa kama wao wanajiona ni bora zaidi? Kwa nini wasilalamike kule michuano ya kimataifa? Kwa nini wasilalamike kwamba mbona hatubebi ubingwa wa klabu bingwa? Kumbe kila kitu kina mchakato wake. Huwezi kutoka tu from nowhere unakokujua wewe ukaja kubeba ubingwa Utadhani unashiriki wewe peke yako. Utadhani hilo kombe limewekwa kwa ajili yako wewe mwenyewe. Kila kitu kina mchakato wake. Hata PSG amefanya kazi sana kuitengeneza timu mpaka kuja kubeba kombe la UEFA. Pep Guardiola anatoka Bayern, alitoka kwa ajili hakuwapatia kombe la klabu bingwa. Sio kwamba alikuwa anafanya vibaya kwenye ligi ya Ujerumani. Na huyo Pep Guardiola anatoka Bayern amewapatia kombe la klabu World Cup. Umeelewa? Sio kwamba alikuwa anafanya vibaya, ila kile kitendo cha kutobeba ubingwa wa klabu bingwa ndo kitu ambacho kilifanya Pep Guardiola akaachana na Bayern. Anaenda Manchester City, aliwapatia mikakati yake na Manchester City wakampatia mipango yao. Sisi tunahitaji 1 2 3. Naye akamwambia na mimi nahitaji 1 2 3, nipeni muda kadhaa. So huwezi kufika tu sehemu ukaenda kusema kwamba unaenda kubeba ubingwa utadhani hiyo michuano unaishiriki wewe peke yako. Wanatakiwa wakae chini, wa organize, wajue nini wanachokifanya, nini wanachokitafuta, watengeneze timu ambayo itakuja kuleta ushindani mwisho wa siku. Sasa ndani ya miaka miwili mpaka mitatu wasipofanikiwa waanze kulalamika kwamba marefa wamefanyaje, wamebebwa, nani kabebwa, nani kaonewa, ili waweze kula. Sasa wao wakilalamika hivyo, Azam atafanyaje? Mara ngapi Azam anaonewa? Mara ngapi vilabu vidogo vidogo hivi vinaonewa? Mara ngapi hata vilabu ambavyo vinashuka daraja vinasababishwa kushuka daraja na sio kwa kutaka kwao? Ni mara ngapi? Wao mbona hawalalamiki? Wao kupoteza juzi wanaanza kulalamika. Mbona msimu jana walivyobebwa na wale marefa hatukusikia wakilalamika kuwa wamebebwa, ila walikuwa wanasema tu timu yao imefanya vizuri, timu ina perform vizuri. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia kwamba matokeo yale ya juzi yangekuwa upande wa Simba, haya maneno usingeyasikia. Wanatakiwa wakae chini, wajue jinsi gani wana organize waweze kufanya vizuri. Na ningewaona wajanja zaidi kama wangeingia kuhoji Diadora wanamtangaza kama nani, ameingiza kiasi gani, lakini sio mapungufu ya kwenye mechi yakitokea waanze kulalamika, ili hali wao wenyewe kama uongozi wana mapungufu kibao ambayo wanashindwa kuhojiana wao kwa wao. Wewe walishawahi kukwambia kwamba wanamtangazia Diadora biashara kama nani? Walishawahi kuambia? Na kuuliza wewe, walishawahi kukwambia wanamvaa Diadora kama nani au ameingiza kiasi gani?
Alisikika Jayrutty akisema kwamba Simba inaenda kuvaa brandi kubwa. Brandi kubwa ndo hiyo ya Diadora
Ila sio Jayrutty. Kwani Simba ameingia mkataba na Jayrutty au Simba ameingia mkataba na Diadora?
na Jayrutty.
Wanatakiwa wawe na maswali ya kuhojiana wao kwa wao na uongozi wao na kabineti yao kwanza. Then wakisha hojiana wao wakaona wako sahihi, ndio wanatakiwa sasa waje waanze kukosoa kwenye ligi, waanze kusema kwamba sijui tulikubaliana refa anatoka nje, tulikubaliana. Hayo maneno tuliyaona hata Misri. Kwani Misri Zamalek na Al Ahly hawakukubaliana kuwa refa wao wanatoka nje?
Walikubaliana.
Kwani Al Ahly hakugomea mechi? Mwisho wa siku nini kilichotokea? Basi kwa hiyo sio kila kitu wao kwamba wakipoteza wao utasikia maneno ya makala zinakuwa ndefu, maneno yanakuwa mengi, risala inakuwa ndefu, ila wakipewa yakiwanufaisha wao yale matokeo, wanakuambia wamecheza kwa performance nzuri, wanakuambia walikuwa ni wa kiwango kibora, wanakuambia kamera ni spider, wanakuambia sijui nani amekuwa. Kwa hiyo tuachane na hizo mambo. Wanatakiwa waongelee pande zote mbili. Kama msimu jana walivyonufaika na marefa, walitakiwa walalamike vile vile msimu jana kwamba tumenufaika na marefa kwa nini?
Eliza, kuna watu ambao wanazungumzia kwamba Simba licha ya kupoteza mchezo ule ila kiwango kilikuwa sana bora uwanjani. Ni kweli? Ni sahihi ilikuwa hivyo?
Sasa hivi mpira wa sasa hivi hauangalii kiwango. Ndio maana mpira wa sasa hivi unachoangalia ni matokeo. Ndio maana mpira wa sasa hivi wachezaji wengi wanacheza mpira wa kitabuni, hawachezi mpira talented. Wachezaji wa zamani waliokuwa wanacheza talented football ukiwaleta kwenye mpira wa sasa hivi wasingeweza kusurvive kwa sababu mpira wa sasa hivi unafata sana maelekezo kuliko kufata kile ambacho watu wenyewe wanakiamini. Kwa hiyo mimi nadhani Simba kuperform, mwisho wa siku nani aliyebeba ubingwa?
Africans,
Simba kuperform hajaanza leo. Simba kuperform aliperform dhidi ya Kaizer Chiefs pale South Africa, si ndio? Lakini alipigwa goli 4. Akaja hapa akaperform. Nani alienda nusu finali?
Kaizer Chiefs,
Simba na Wydad, nani aliye perform nje ndani?
Simba Sports Club,
Nani aliyeenda nusu finali?
Wydad,
Simba na RS Berkane, nani aliye perform? Nani aliyebeba ubingwa?
Simba Sports Club, RS Berkane.
Waache mdomo watengeneze timu.
Ache.
Mdomo watengeneze timu.
La mwisho hili la kuzungumzia kwenye ule mchezo Eliza, tumepata nafasi ya kukutana na wewe, tunaona ni faida sana. Tukio la goli alilofunga Pacome linadhaniwa kuwa ni offside. Kwa upande wako, nini ambacho umekiona baada ya kurudia mara kadha kwa kadha?
Kwanza wanatakiwa wajue kutafasiri offside, kwamba mtu anapokuwa kwenye eneo la kuotea yani kunakuwa na vigezo gani mpaka vimfanya aonekane kwamba ameotea kwenye hilo eneo. Kuotea ni jambo lingine, kunufaika na mpira ni jambo lingine pia. Pacome kuwa kwenye eneo la kuotea haimaanishi kwamba goli lake alilofunga ni la offside. Pacome alikuwa kwenye eneo la kuotea kabla hajapewa mpira, si ndio? Mpira ule unapigwa, nani aliyeondoka nao? Asa anaingiaje kuwa yeye anakuwaje ameotea Pacome? Kama Maxi pia ndiye aliyeondoka nao mpaka akampiga chenga hadi golikipa. Na golikipa akaondoa na wale mabeki wao wenyewe wakawa wako mbele ya Pacome. Inakuwaje offside?
Wachambuzi wengi wa kuaminika wamedadavua vizuri hilo swala na kusema kwamba Pacome aliuingilia mchezo kwa kumzuia Rushine
Kwa kumzuia
De Reuck kwenda kumzuia mshambuliaji ambaye ni Maxi Mpia Nzengeli.
tayari muda huo Pacome anaenda kukabana na Rushine, tayari offside ishavunjwa. Umeelewa? Kwa sababu wale wanatakiwa waangalie mabeki wao walikuwa wamekaa situation ipi. Ule mpira unapigwa, aliyepiga ile cross alikuwa nani? Nakuuliza wewe. Ndio.
Nimekuuliza wewe Eliza.
Unatakiwa ujibu then nikupe maelezo. Ule mpira unapigwa cross, aliyeupiga cross alikuwa ni Dube. Si ndio? Ndio alikuwa juu mkono wa kushoto, si ndio? Anachinja ile cross, wakaublock mabeki wa Simba, si ndio? Wakaublock wakashindwa kuuondoa, wakauacha pale pale una survive. Max mpaka anatoka alikokuwa. Yaani wale mabeki wanahisi kwamba ule mpira umepigwa, wanajua kwamba Pacome ndo atakuja kuchukua akitokea eneo la offside. Ili hali wanashindwa kutambua kwamba huku Hamza yuko na Max, na mpaka Max anaondoka anamwacha Hamza. Anaenda kuchukua mpira. Mabeki wawili wanauangalia ule mpira. Max anachukua mpira, anaenda ana dribble, anaondoka nao. Mtu yuko offside, si ndio, ambaye ni Pacome. Max amekuja amechukua mpira, amedribble. Yaani kitendo cha Max kudribble mpira akazunguka nao, maana yake Pacome akawa nyuma ya Max. Sio offside. Ni clear goal. Waambie waache ushamba. Wanatakiwa wajue kutafasiri offside inakuwaje. Max ameshaondoka na mpira, amedribble, amezunguka, Pacome yuko nyuma yake, anakuwaje offside sasa? Nakuuliza wewe. Wao wakifungwa utasikia ni offside, lakini wao hawakumbuki msimu jana tunawafunga goli moja lile la kujifunga, Ateba alimkosa Diarra kwa kuotea. Mbona wasizungumze hiyo? Mbona hawazungumzi mapungufu yakiwa upande wao? Utasikia mchezaji wetu ana kiwango bora. Msimu jana wao hawakufunga magoli ya offside. Hawakumfunga Azam goli mbili za offside. Wanatakiwa wawe wanaongea kwa pande zote mbili. Sio kwamba yakiwaumiza wao, wakikosa wao wanakuwa na visingizio vingi. Kama walionewa waambie watume makala au waandike barua kwenda kulalamika. Popote pale si tunawaruhusu ili Yanga aje apokwe apokwe kombe wapewe wao.
Shukrani sana Eliza.
Karibu.